Kuelekea katika mchezo mkubwa kwa Tanzania, lakini pia kwa wapenzi wa soka ikiwemo mashabiki wa Simba. Hii leo nipo na mwenyekiti wa chama cha soka Tarefa hapa katika manispaa ya Tabora kuweza kuzungumzia pengine mtazamo wake kuelekea katika mchezo muhimu kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wanatarajia kushuka dimbani kucheza dhidi ya Mamelodi, dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo naye hapa Samuel Mare, yeye aweze kutueleza mtazamo wake na kile ambacho anakiona kuelekea mchezo huu muhimu wa hatua ya robo finali ambapo timu zote zina saka tiketi ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Ni Simba dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nipo naye hapa mkubwa, anasema mimi napenda kumuita kiongozi kutokana na nyadhifa alizonazo katika sekta tofauti tofauti, idara ya habari lakini pia na idara ya soka katika manispaa ya Tabora. Bana, habari ya siku?
Habari ya siku ni nzuri na Mwenyezi Mungu anatujalia, tunaendelea vizuri. Tunapambana na majukumu.
Nakumbuka mara ya mwisho tumekutana hapa tulikuwa tunazungumzia kuqualify kwa Simba na Yanga, lakini leo hii tumekutana tulikuwa tunazungumzia mchezo wa Simba ambao watacheza muda sio mrefu dhidi ya National Al Ahly katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza National Al Ahly wapo. Tuzungumze kwanza mchezo huu unautazama kwa namna gani, namna ipi?
Kimsingi ni mchezo mzuri ambao tunatarajia kuona ni burudani ya aina yake. Siku za karibuni hapa kwenye ile AFL, Al Ahly alikutana na Simba nyumbani, wakaenda tena Cairo ambapo nyumbani ilikuwa ni 2-2. Cairo kule ikawa 1-1. Bahati mbaya kwa Simba, bahati nzuri kwa Al Ahly. Al Ahly alisonga. Ni ndani ya muda mfupi uliopita. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo ambao ni wa aina yake, mchezo mzuri, mchezo wa kuvutia. Jana nilimsikia balozi wa Misri nchini Tanzania akizungumzia kwamba Al Ahly wamekuja, wanafahamu wanakuja kucheza mchezo mzuri, wanafahamu wanakuja kucheza kwenye nchi ya soka, nchi ambayo imepiga hatua, kwa maana ya kwamba miongoni mwa nchi ambayo ina timu mbili kwenye hatua hii ya robo finali ni Tanzania. Kwa hiyo wanakuja kwenye nchi ambayo kimpira imepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tunatarajia kuona mchezo ambao ni mzuri wa kuvutia. Kwa namna moja ama nyingine, sisi kama nchi tunatarajia kuona Simba ikishinda tena kwa magoli mengi mchezo huu, ili shughuli kwenye marejeano huko Cairo Misri iweze kuwa nzuri.
Ukitazama namna Simba ambavyo wamekuwa wakicheza na National Al Ahly katika nyakati tofauti katika misimu kadhaa iliyopita nyuma, lakini mara ya mwisho amekutana AFL na Al Ahly akashinda, akafuzu hatua inayofuata kwa aggregate ya magoli ya kufunga. Maanake katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama nilivyozungumza hapo awali, tuliona matokeo yalikuwaje, lakini kule Cairo tukaona matokeo yalikuwaje. Safari hii wanakutana katika hatua ya robo finali. Tumezoea hatuwaoni Al Ahly wakicheza na Simba katika hatua ya robo finali, mara nyingi wamecheza mara nyingi zaidi katika hatua ya makundi. Ukiwasikiliza mashabiki wa Simba wenyewe wanasema kwamba mechi wanaiona kama vile ni nyepesi kwa sababu ya kile ambacho wamekuwa kikionyesha wakiwa Simba anapokutana na National Al Ahly. Pengine hili unalizungumziaje?
Kuna mitazamo tofauti kwenye hili. Kwanza kuna mitazamo ambayo wanayo mashabiki, kuna mitazamo ambayo wanayo benchi la ufundi, kuna mitazamo ambayo wanayo uongozi kwa maana ya management ya Simba. Kwa upande wa mashabiki wenyewe wanadili zaidi kuhakikisha timu yao inashinda, iwe mvua iwe jua, wenyewe waweze kupata raha, wenyewe waweze kushuhudia timu yao ikibaki kwenye hatua hii kwa maana ya kuingia nusu finali. Hawahitaji matokeo ya aina yoyote zaidi ya ushindi, tena ushindi mnono kwenye mchezo huu wa Ijumaa kwa maana ya kesho usiku. Lakini njoo kwa upande wa management. Management wanaelewa mchezo huu ni mgumu, wanaelewa namna ambavyo wamesajili wachezaji wao, wanaelewa namna ambavyo wakishinda ushindi mkubwa ndio wanaweza kasogea mbele, lakini ushindi mwembamba inaweza ikawa kama ya miaka yote namna ambavyo imekuwa kwamba Al Ahly ni namna gani wanajua kucheza hizi mechi. Lakini ukija kwenye technical bench, michezo hii inachezwa kwanza very tactical discipline, yani ni michezo ya kinidhamu zaidi. Hata kama unashambulia kwenye mchezo huu wa kesho, maana yake watatumia mifumo hasa, kwa mfano mifumo zaidi ya kujilinda, lakini kushambulia ukiwa na nidhamu kubwa sana, kwa maana ya kumrespect opponent. Kwa mfano kwa mtazamo wangu mimi, mfumo ambao ni rafiki sana kwa upande wa Simba ni unaweza kawa 4-3-3. 4-3-3 tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ukizidiwa unaweza ukawafanya wachezaji wakavuka eneo la katikati wakaja kwako tu, unacheza kwenye eneo lako wakati unahisi kwamba unataka kulemewa, lakini within a second unaweza ukawa umevuka, yani ikipigwa counter unaweza ukavuka haraka eneo la katikati na ukaweza kupata goli, au ukatumia kwa mfano ukipiga counter wings za pembeni kwa maana ya namba 2 na namba 3 zinaweza kuna nyakati zikageuka zikawa namba 7 na namba 11, inategemea na spidi ya mchezaji ambayo uko nayo. Kwa hiyo mfumo ambao ni mzuri sana ni huo wa 4-3-3, ndio mfumo wa kisasa ambayo mara nyingi sana makocha wanautumia. Kwa hiyo hapa kitakachohitajika ni tactical disciplines kwenye eneo lolote lile ambalo kimsingi linahitajika. Kwa hiyo tutakuja kuona vitu vya maana sana. Hilo la kwanza. La pili, makocha ndio wanajua kwamba huu mchezo ni mgumu kuliko mchezo wote ule. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu moja. Kocha ndio anapanga, kocha ndio amefanya analysis wakishirikiana na wenzake, amefanya suala la analysis and game reading. Yani zile clip zote za Al Ahly amezisoma, amezichambua, amegundua weakness iko wapi na strength iko wapi kwa maana ya Al Ahly. Hali kadhalika kwa upande wa Al Ahly, kwa sababu ni timu kubwa, watakuwa wameshaisoma Simba, na si tu kupitia zile clip, hata michezo mbalimbali ambayo kila mwaka wanakutana Al Ahly na Simba katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo katika engo ya nafasi hizo tatu ambazo nimezitaja kwa maana ya viongozi, mashabiki na eneo la technical bench, kila mmoja ana mtazamo wake na kila mmoja ana nafasi yake, kwa maana ya kwamba viongozi wahakikishe yale ambayo yanahusu wao, kwa maana ya logistics ziko tayari, mashabiki wao ni kujaza uwanja, lakini suala la kitaalam zaidi la matokeo kupatikana liko kwa makocha.
Ukiangalia data na takwimu zinaonyesha kwamba mchezo wa Simba na National Al Ahly huwaga sio mwepesi, licha ya kwamba mwisho wa siku inategemea na ni hatua gani lazima ipatikane timu moja ya kwenda kusonga mbele. Lakini katika mchezo unaokuja sasa wa hatua ya robo finali, zile data ambazo zimekuwa zikitokea katika michezo iliyopita, hatua ya makundi, lakini pia na michuano ambayo iliyopita ya AFL, zinapaswa kutazama zaidi au pengine waachane nazo na tuanze hesabu mpya kuangalia mchezo unaokuja?
Lazima uzizingatie zote hizo kwa sababu wachezaji ambao watatumika ni wale wale. Kwa mfano kikosi cha Simba ambayo naizungumzia ni wachezaji ni wale wale. Kwa mfano hakina mabadiliko makubwa.
hakina mabadiliko makubwa,
Kuna Chama ni yule yule, Shabalala yule yule, Kapombe yule yule, hata Manula anawezekana, japo sasa hivi kuna Ayub, kuna kina Mzamiru, kina Kibdinga.
Mzamiru,
Asilimia zaidi ya 90 wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo rekodi za nyuma zina faida namna ambavyo walivyowafunga kwa mfano Al Ahly uwanja wa Benjamin Mkapa, sio? Kwa hiyo nafikiri ni namna gani sasa hizi timu kitakachokwenda kuamua ni namna gani Simba ataamka vizuri, ni namna gani Al Ahly ataamka vizuri. Lakini asilimia kubwa mimi ninavyoiona, uwanja wa Benjamin Mkapa Al Ahly atakufa.
Wanasema kwamba Benchikha amekuwa ni mbaya sana anapokutana na Al Ahly, na amefanya hivyo, amethibitisha akiwa na USM Alger akachukua Super Cup mbele ya National Al Ahly, lakini pia akawafunga akiwa na RS Berkane, sasa hivi yuko na Wekundu wa Msimbazi. Watu wengi wana imani na Benchikha, pengine ukiachana na kikosi kilichopo Simba, hili unalitazama vipi?
Benchikha ni kocha mzuri, kocha mwenye rekodi, na hata kwenye ile tuzo ya makocha bora yeye alikuwa namba 2. Kwa hiyo yuko kwenye rekodi, ni kocha mzuri na anatunza rekodi yake. Hilo la kwanza, lakini la pili, it is a serious man. Yaani ni mtu ambaye yuko makini na kazi yake, ni mtu ambaye hacheki. Hilo ni jambo moja wapo.
Kwenda katika field ni suala lingine, na katika field unao kina nani? Kwa mfano unaweza labda Benchikha anaweza kawa yuko Al Ahly au anaweza kawa yuko Mamelodi au anaweza kawa timu nyingine nzuri, kazi inaweza kawa rahisi zaidi kuliko angekuwa timu nyingine ambayo kuna nyakati kikosi inawezekana labda haiko kwenye form sana. Kwa hiyo suala la ubora wa Benchikha ni jambo la kwanza, lakini suala la pia la mafanikio ni jambo lingine, japo wanatafsiri kwamba ukitaka kuwa kocha bora tengeneza kikosi ambacho hakiko kwenye mfumo sana, uitengeneze iwe kikosi bora. Hilo ndio linaweza likasaidia na kimsingi ikaendelea kukupa credit kwako. Kwa hiyo mimi naiona mchezo huu ni mgumu sana, hiyo ni la kwanza, lakini katika ugumu huo Simba ndio itakuwa ina nafasi kubwa ya kuweza kushinda mara kadhaa sana. Mechi za Benjamin Mkapa nafikiri ni kama misimu mitano Al Ahly amekuwa akipitia wakati mgumu, ama timu za nje, hasa hasa Simba inapohitaji jambo lake. Unakumbuka lile la juzi la Jwaneng, Simba akihitaji jambo lake hasa kwa mchezo mmoja anaweza akafanya hivyo.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Mimi niwashukuru sana na nafikiri tuwatakie kila laheri timu zetu zote kwa maana ya Simba pamoja na Yanga. Kuna raha ya kuingiza timu mbili kwenye hatua ya nusu finali. Tukiingiza mbili hatua ya nusu finali, maana yake finali tunaiona hii hapa.